Libarikiwe.
Amen.
Hapo mwenye nasema hapa ni Yakobo. Haleluya.
Amen.
Yakobo alitoka kwa babake akasema kwamba anaenda kutafuta mwanamke, anaenda kuchumbia. Na wakati Yakobo anaenda kuchumbia, anafika munjia, alikuwa anachoka na ilishakuwa magharibi. Yakobo akalala akasegamia lijiwe. Wakati Yakobo anasegamia lijiwe pale kwa lijiwe, Yakobo akalota mungazi inatoka mbinguni, bamalaika biko wanapanda na malaika biko wanafanya nini? Wanashuka.
Wanashuka.
Wakati Yakobo analota ile ndoto, saa alilamuka asubuhi akasema, mimi naona hapo kwa nilikuwa kuko presence ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ambia mwenzako presence ya Mungu iko hapa.
Presence ya Mungu iko hapa. Amen.
Yakobo anaona escalier iko nashuka, yani mungazi ba malaika biko wanashuka na wanafanya nini? Na wanapanda. So wakati Yakobo aliona ba malaika biko wanashuka na wanapanda, akanyangula lijiwe yenye alikuwa anasegamia kwa kichwa chake, akasema hili jiwe itakuwa nyumba ya Mungu, na nikirudia kule kwenye mimi naenda na amani na salama, hii jiwe itakuwa nyumba ya Mungu, nami nitamtolea Mungu moja ya kumi. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Ukitufuata mzuri hapa, eske Mungu analomba nyumba?
Hapana.
Mungu hana besoin ya nyumba. Lakini mtu kwa kufanya hatua zake na kuona kama kulikuwa uhusiano ya ngazi, bamalaika biko napanda na banashuka mahali pale, akasema kwenye escalier iko, kwenye kuko uhusiano ya Mungu na bamalaika, inamaanisha kama kuna stahili kuwa nyumba ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Haleluya.
Amen.
Akatoa lijiwe, akasema ile lijiwe. Mwalimu tusomee tuambie, eske ni majiwe ine au ni moja?
Ni moyo. Inasema hivi, nami nikirudia kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Ndio. Nami nikirudia kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu.
Na jiwe hili,
Ili jiwe
nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu.
lenye Yakobo anasimamisha kama vile nguzo, Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Eske ile lijiwe inakuwa nyumba au itakuwa?
Litakuwa.
Yakobo anafanya promesse ya kupatia Mungu nyumba kupitia lijiwe hii moja.
Moja.
Ndio mwanzo wa kutafutia Mungu manyumba. Ilishakuwa nyumba, haiyakuwa nini? Nyumba meki ngali lijiwe.
Jiwe.
Kama unasoma Biblia yote, siku utapata kwenye Yakobo alijenga hii nyumba unakia nionyesha. Haleluya.
Amen.
Siku utapapata kwenye Yakobo alijenga ile lijiwe kageuka nyumba ya Bwana, kaenda ndugu alipajenga. Alifanya ahadi ya kujengea Mungu nyumba. Lijiwe kabakia pale likaishia pale. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mwenyewe alikia lipa hii ahadi ya kujengea Mungu nyumba ni Mfalme Sulemani. Haleluya. Haleluya. Sulemani ndio anakia lipa deni sasa ya kujengea Mungu nini? Nyumba. Lakini mwalipromettre, mwalitamka kama nyumba itajengewa ni nani? Ni Yakobo. Mimi siko naongea juu ya Yakobo juu nipane maana ya Yakobo. Amena. Hatuko tunaongea juu ya Yakobo juu nianze mwanzo Yakobo, Yakobo kwenda kwa Labani maana yake, Yakobo kuona wa kuoa wanawake wane maana yake. Yakobo anafanya ahadi. Msomaji, soma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sita yake sita yake mstari wake wa 11.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
Soma mara moja.
Wafalme wa Kwanza 6 yake mstari inasema hivi kwa wenye kusoma na kuandika.
Wa 11 tusome. Ndiyo.
Neno la Bwana likamjia Sulemani kusema, katika habari ya nyumba hii unayoijenga, kama akienda katika sheria zangu
Ndiyo. Katika habari ya nyumba hii ambayo unaijenga, kama mkitembea msheria za Mungu
na kuzifanya hukumu zangu na kuzishika amri zangu zote na kwenda katika hizo, ndipo nitakapolithibitisha neno langu kwako.
na kuzitii hukumu za Mungu na kuzishika amri za Mungu na kwenda katika hizo amri za Mungu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Yakobo anafanya promesse ya kujenga nyumba, lakini Yakobo hakujenga, alisema tu nitakujengea nyumba. Hii jiwe itakuwa nini? Itakuwa haya hayaku.
Haya.
Lakini mwenye alirepondre kwa ile promesse ni Mfalme Sulemani.
Amen.
Mukurepondre promesse ya kujenga, Sulemani naye alianza jenga nyumba. Kweli alianza jenga nyumba, unaona jengo kaanza, Mungu akamfuata. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kama unasoma kitabu ya Yohane 4 hautasoma 24 nasema Mungu ni roho, na watakapomwabudu wamwabudu katika nini? Roho.
Roho na kweli.
Lakini hapa panaanza kujengea roho nini? Nyumba. Haleluya.
Amen.
Unaishi tunajenga manyumba juu ya nini? Tunajenga manyumba juu tuko wadhaifu. Sasa mtu kwa usingisi, analala usingisi. Kwanza apende wa mdéranger.
Kisha usikie huko usingizi unalalaka nje, ushituke ingwe ishaanza kukokota miguu.
Yo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usha kwa usingizi ile sio unapenda ukuwe muraha zako za usingizi, unasikia ingwe ishaanza nini? Imekokota miguu. Mimi nakuwa na mtoto mwanazoea sema, papa ulifunga mlango, ni hakika gomeko na chungana mlango na watu. Kama mlango wa kufunga ingwe itafanya nini?
Itakuwa.
Ingwe itakuya tu. Sasa yeye nikienda lala, papa wewe funga mlango, sasa ndio. Nilishaifunga.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Sasa Mungu ambaye ni roho naye anaanza kujengewa nini? Nyumba.
Nyumba.
Ndio maana Mungu anatia masharti sasa. Sema basi hivi unataka unijengee nyumba. Sikia principe. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hivi unapenda unijengee nyumba. Kama ukitii sheria zangu na ukitembea sawa sawa na sheria zangu, na mimi nakonsidere ni nyumba tu, nyumba yako sina nao nini? Besoin. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mwenye Mungu alikuwa naye besoin ni Yakobo. Hapana nyumba. Mwenye Mungu iko naye besoin ni nani? Ni Suleimani. Hapana nani?
Hapana.
Nyumba. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Juu maandiko lituonyesha kama Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee ili kila muamini. Banasema manyumba ziko pale.
Hapana.
Banasema magari ziko pale.
Hapana.
Habatuambii vya magari, yeye wanatuonyesha tu kama ni kila mwenye atafanya.
Atamwamini.
Eski gari inaweza amini? Eski nyumba inaweza kuamini?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Sulemani akajenga nyumba. Je vous assure que ile nyumba ilikuwa ya kutisha mpaka ile nyumba iligeuka sanamu. Haleluya.
Amen.
Mpaka watu wanakuwa wanaangalia. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mwalimu, tusomee Mathayo 24 mstari wa kwanza. Soma tusikie.
Kitabu cha Mathayo 24 14 mstari wa kwanza inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Mstari wa kwanza inasema nini? Amen.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni, na wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakaendea Yesu ili waoneshe Yesu naye kisi nyumba inafanya nini? Inajengewa. Soma mwalimu.
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Yesu akajibia, akamwambia, amuone hii nyumba yote?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa.
Amini Yesu anasema halitasalia hapa lijiwe yule ya lijiwe ambayo haitabomolewa. Jia nini nyumba itabomolewa? Haleluya.
Amen.
Juu nyumba inajengewa mzuri sana inageuka idole. Waisraeli wanamwacha nani? Mungu.
Mungu.
Kuko madini iko vile mpaka leo. Kuko watu wenye biko vile mpaka leo.
Yo.
Ule mtu mkichwa yake akiona tu nyumba inajengewa mzuri anasema kule ndio mimi nafanya. Haleluya.
Ndoko mimi.
Akiona kwenye wanajenga bien, anasema pale ndio mimi nafanya. Pale pale ndio mimi naingia.
Mina.
Unaingia kama mimi naingia kama mu ile unaona ile ya kabambi, unaona ukiangalia utaona kama ni nini? Ni ya kabambi. Haleluya.
Yo.
Lakini ile ya kabambi inageuka idole, anabakia mwizi na yuko mjengo ya nini? Ya kabambi.
Ya kiapo.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Mimi nawaambia hivi, kuna kwa dini kubwa, dini mama. Banajenga tu hii nyumba yapata pepi ya brick ya kuchora. Juu ishakuwa idole. Utakuwa shtuka tena. Watu wanaanza bakia na nje na mapembeni. Nini wanafuata? Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Bangemfuata Mungu abangefuata jengo. Ndio Yesu sasa aliona kama jengo itageuka idole. Haleluya.
Amen.
Akaona jengo itakuwa idole na watu mingi watamkosa juu iko unafuata tu nini?
Je.
Jengo. Nanyi mshajenga. Kwa mtu atasema bwana ngasi hata Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Kenye mimi napendea Yesu, kenye mimi napendea Mungu yeye, wakati Yesu anakiazaliwa, mimi nakwambia kaingia muori la ng'ombe. Fase kunishia manini?
Mango.
Mangombe. Juu vile wanadamu biko wanawaza, eske ndio vile Mungu iko?
Hapana.
Haiko vile mko mnawaza ndio kisi Mungu anafanya.
Anaweza.
Mungu iko anatembea. Mwalimu, tusomee kitabu. Kitabu cha Mathayo 16:16. Tuende pale tuanzie pale.
Kitabu cha Mathayo 16:16 inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu.
16:16. Ndio inasema nini? Ehe.
Tunasoma kitabu cha Mathayo
Soma mwalimu 16:16.
inasema hivi kwa jina la Mwenyezi Mungu inasema hivi.
Ndio. Ndio.
Aha.
Ehe.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Simoni Petro kajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibia akamwambia Simoni, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali bali bali.
kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali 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 Baba yangu aliye mbinguni.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu Revelation ama ufunuo ya mahali pa kumtafutia Mungu haiko revelation ya mwili ama damu, haiko habari watakufundisha kwa masomo, hapana. Ni Roho wa Mungu yeye pekee anapaswa kuambia hapa hapa panapatikana roho wa nani? Wa Mungu. Haiko kesho ya nyumba, unaona, oh, nyumba hii bandu ini unaona, ushakaingia mkanisa fulani, ushaingia. Haiko habari ya kufanya nini, haiko habari ya kuingia, ni habari ya nini? Ya Roho wa Mungu kufanya nini? Kupata revelation. Soma mwalimu wetu, inasema nini?
Nami nami nakwambia wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ndio, ndio, ehe, wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro, wewe ndio Petro, na yulu ya mwamba hii. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hapa ndio kwa kina habari. Mwalimu, soma Isaya 66 mstari wa kwanza. Soma tusikie.
Kitabu cha Isaya 66 mstari wa kwanza inasema hivi, 66, kitabu cha Isaya mstari wa kwanza.
Ndio. Ehe. Ndio. Soma mwalimu, soma. Ndio.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu tunasoma, inasema hivi: Bwana asema, Bwana asema.
Ehe. Ndio. Bwana anasema,